Cousin.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.
Ehe, TBway 360.
Hey, what's up, bro?
Aha, kwanza hongera sana.
Ah, asante sana bro, asante nashukuru.
Unajua kuwa baba sio kitu kidogo bwana Tony.
Obviously mzee, si unajua kwa baba yani ni mipango inabidi ifanyike.
Link kwenye bio cousin, true story. Kwa mara ya kwanza kabisa niko na TBway 360. Ni mboi wangu lakini mimi ni PO Box Masaki, alafu sijui wewe ni SLP wapi?
Sinza bro, Sinza bro, Sinza.
True story.
Yeah, true story kabisa.
Nilikupigia asubuhi nikasikia couple of dogs woo, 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 kwenye background kwa mbali hivi.
Mimi ni mpenzi sana wa mbwa, so nimeanza kufuga mbwa kitambo sana. So na mbwa takriban kama 6 mpaka sasa hivi.
Bajeti yao kwa mwezi hivi inaweza ikawa kama ni miamala kiasi gani?
Bajeti yao kwa mwezi inaweza ikaenda kama kwenye 300, kama 300,000 tuseme kwa mwezi.
True story.
True story kabisa wale wote.
Kwa hiyo mbali ya kuwa chizi magari, kwa sababu reference kwa kutoka Texas pale kao ushaniambia katika dogo zangu una invest mtonyo kwenye gari ni bwana Tony. Mbali ya kuwa chizi magari wanapenda pia mbwa TBway.
Yeah, wanasemaga if you love cars lazima uta love dogs tu, kwa sababu anayekulindia gari ile usiku ukiwa umelala ni mbwa ujue.
Na kama unapenda paka.
Utakuwa unapenda basi pikipiki.
What a day cousin.
Yeah.
TBway saizi umeenda sana mjini, nimeona watu wamekuwish pale, alafu imekuwa story kubwa sana baada ya kupata mtoto wako, firstborn wako, si ndio? Au kuna mtoto mwingine before?
Ndo firstborn, alafu pia imekuwa viral kwa sababu nahisi mama yake ni mtu maarufu.
Kimnana.
Yes, alafu baba yake pia ni mtu maarufu. Kwa hiyo yule ni mtoto ambaye amekuwa kwenye list ya watoto maarufu Bongo, naweza nikasema famous kids au naweza kusema superstar kids in Tanzania, yule pia kaingia kwenye list.
Kwa hiyo tushafungulia account ya Instagram na Twitter kabla ya account ya bank.
Instagram ndio ilikuwa ya kwanza sana, na ingekuwa ni hela hizi mpaka sasa hivi mimi ningekuwa ni tajiri sana, maana inakuwa rapidly, naona followers ni wengi na iko private, lakini sasa hivi pending tu nimeona kama buku mbili hivi ambao wanasubiri wawe accepted kwenye account.
What a baby. Umempa jina gani?
Sky.
Sky. Sky ni jina umempatia wewe, ampatia mama yake, mmekaa mkanegotiate wote au mlifamilia?
Sky ni jina ambalo mimi nilikuwa nalo before even kufikiria kupata mtoto. Nikasema siku nikipata mtoto someday in the future, mwanangu nitamuita Sky. So nilimshirikisha pia mama yake, nikamwambia wai huyu tumuite Sky. Mama yake akalipenda, akasema yeah, why not.
What a name. Kwa hiyo darasani ile design, nabii utike juzi jana na leo. Sky.
Juzi jana leo.
Sema atakuwa anaitika leo tu, juzi hakuwepo, jana hakuwepo.
Apparently Sky ni mtoto ambaye hatohitaji AKA baada ya kikua. Akiwa na AKA basi sidhani, labda atakuwa kataka mwenyewe, lakini Sky herufi tatu tu. Hata kwenye ule mtihani ule wakilete mtihani vile vibox, anakuwa anajaza vibox vitatu tu. Sky.
Kwa hiyo ni Sky Anton,
Tony. No, ni Sky Tony Albert.
ni Sky Ton Albert. What a name. Hamna jina nafaka nafaka hapo TBway.
Hilo la bado hajapewa. Anahisi akienda huko Ubukobani huko, yani huko anahisi atapewa, lakini kwa sasa bado.
Lile na baraka zake ujue lile, kwa sababu siku Sky anaweza kawa tunaombea kama Samatta pale au akawepo labda kwenye shindano kubwa sana la kimataifa.
Lile lazima muhimu.
Sasa Watasha akiona Sky Albert, Sky Albert, Albert Clemens Peterson Rosberg, aweza kamili kama huyu jamaa ni mbongo au PO Box labda Sinza.
Hamna, dunia imebadilika mzee baba.
Kweli?
Mimi naitwa Tony Albert ujue.
True story.
Lakini ukicheki kwenye ramani nipo.
Tusubiri tuone. Pia mkubwa TBway saizi wewe, kabla hujaniambia michongo ya sarafu ile unatisha sana kule, pia naona unazidi kwenda. Maisha yako wewe uliopitia, lifestyle na kila kitu ulichojifunza kwenye maisha, unatamani mwanao Sky baadaye aje aishi hivyo hivyo?
Mi kama ningekuwa ni kumbless mwanangu maisha, ishi maisha niliyoishi mimi, nahisi ningembless. Sababu maisha yangu yamekuwa na hustles nyingi sana, determination na plan kubwa sana. So I think kama ningekuwa ni kumbless maisha yangu ningembless tu. Lakini pia naye ana maisha yake, atakuwa kuna vitu atavifanya, kuna vitu atavikubali, kuna vitu atavikataa. Probably anaweza asipite kwenye footsteps zangu wala za mamake, akawa na footsteps za kwake peke yake. Something ambacho mimi I did, sikuenda kwenye footsteps za mamangu au za babangu, nilikuwa na footsteps zangu, so mwanangu pia anaweza kaiga tabia kama yangu.
TBT fulani hivi, Mama Sky kuna kipindi alienda sana mjini baada ya kuonekana kwenye yachi na bigi kule.
Vile iliharibu sana contact yenu.
In every life has a footstep. Ile ni footstep. So baada ya ile footstep kuna footsteps zingine ambazo zimefuata. So yeah.
Na true story ni kwamba Mama Sky na Baba Sky ni TBT, yani mna timeline ndefu sana, watu hawajui, tunasema ni miaka miwili mitatu, kumbe ni kitambo.
Yeah, sina timeline ndefu nahisi. Yaani mimi na Mama Sky tuna timeline, naweza nikasema hata tukikaaga wenyewe tunacheka, tunasema like da, mzee wa Bongo angejua tulikotoka. It's like way back. Kama 5 years hii inawezekana ni 6 years mpaka sasa hivi. So it's something ambayo has been there, probably will still be there in the future.
Ndoa sasa itakuwa lini?
Tuombe Mungu uzima uwepo. Kuna mtu alijua la swala mtoto?
Hapana.
Basi la ndoa pia tulisubiri.
Mimi nilijua drama ujue mara ya kwanza.
Oh yeah, watu wengi pia walikuwa wanajiuliza imekuwaje, lakini ndio ishatokea.
Baada ya kuona anti wangu wa kambo Wolper Stylish kawish pale afu kamesha watoni ushakuwa baba size, nikajua ah, kumbe mchongo huu ni true story.
Reality. Shukran by the way kwa watu ambao wameweza kusupport na kushow love, akiwepo Wolper, nimeona wengi tu, DJ Mami nimemuona pia pale amepita. Nimemuona Lina pia amepita pale, VJ Penny amepita pale. Kuna mtu paka aliniuliza, mzee, mbona wanapita sana superstars wa kike tu, wa kiume mbona hawapiti? Nikamwambia like yule aliozaliwa ni mtoto wa kike, kwa wale ni mashangazi. So obviously mashangazi lazima wawe kipaumbele kuliko wajomba. So yeah.
Na ma ex pia wamewish.
Ah, yeah, why not, bro? Unajua hamna mtu anayemchukia mtoto mzee. A baby is a baby. No matter what you do, is a baby is a baby, bro.
Sitaki uniambie katika ma ex alphabet ni herufi ngapi ushapita nazo. Vipi kuhusu Sarafu kule? Naona sometimes matiza mapromo mara kadhaa naichungulia show competition ya series ambazo zinaenda viral saizi, Kapuni, Huba na Sarafu, unaionaje Tom?
I think Sarafu tumepiga hatua kubwa sana. Hata mtaani kuna watu nakutana nao wana ni consider mimi kama actor kuliko presenter, ujue. Kuna mtu nakutana naye anakuambia wewe si ndio yule kaka anaigiza kwenye Sarafu? You're like, oh, okay. So I think kwa msimu huu mpya wa Sarafu tumepiga very very big step kuliko tamthilia zingine ambazo ziko. Mtu anatamani kujua ni nini kitaendelea. TBway ikishafumaniwa, je, wewe atamwacha au watarudiana au atalipiza kisasi vipi? You know what I mean? So imekuwa ni big step kwa mwaka huu na mwaka jana tulivyokuwa tuna launch, na hisi pia tunakuelekea Sarafu will be even bigger and better.
TBway wananiambia nilikuwa naongea na Bro Warren yule wa UN. Unasikia mwenyewe sound ambayo sio kibamia kabisa. Bro Warren anakubless sana, anakwambia yani katika media personalities ambao inabidi wawe zaidi ya pale ni wewe. Afu ni mimi akitoka comment leo naichukulia kwa uzito sana.
Kwa sababu wewe pia ni media personnel, si ndio? Kwa inakuwa kama inakugusa hivi.
Ah, mimi nakuwa hate afu snitch pia.
BigChawa niko kundi.
Jamani. Cousin, usinitagi.
Planet Bongo, Planet, Planet Bongo, Planet. Yeah. Siwezi kukosa kabisa, mtu akizima redio ni vita. Nachokipata fulu ni bata. Planet Bongo, kama mjanja huwezi kukosa. Planet Bongo, tega sikio kimeshawaka.